Muda wote uko vitani. Si kila vita ni ya kufunga. Wengi sana wamekalili, wacha nifunge siku 7 ndo ni ili jambo liishe. Si kila vita ni ya kusali novena. Oh, nisali novena ya mtakatifu fulani ndo tavuka hapa. Si kila jambo ni la kutolea sadaka. Oh, hii nitoe sadaka ya nini ndo nitashinda. Ila mambo mengine Mungu anakuhitaji umsifu na umwabudu ili yaishe. Kwa kama muombaji usiwe mtu wa kukalili formula za maombi kwamba ili tafunga, ili tatoa sadaka, ili tasali novena. Usiwe muombaji wa kalili kalili, ila kuwa muombaji wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna wakati utashangaa Roho Mtakatifu anakukataza kufunga, anakukataza kusali novena, anakuambia sifu na kuabudu. Usimkatalie. Usiseme yani mimi kweli nina matatizo hivi afu nikaanze tena kusifu na kuabudu, hiyo nguvu utatoa wapi? Hapo ndo tunapokwama. Hebu nenda, kumbuka Waisraeli walikuwa vitani, maadui wamewazunguka. Unafikiri ilikuwa ni rahisi kuacha kupigana na kusifu na kuabudu? Yaani unaona mtu yule pale anakuja na bunduki, badala ya kukimbia asikupige risasi uanze kusifu na kuabudu. Haikuwa kitu chepesi kwao. Najaribu tu kukutafakarisha ili uone uzito wa hiyo gharama waliolipa. Walimwamini Mungu kwa asilimia zaidi ya zote, wakakiri, wakasifu na kuabudu. Muombaji, wakati mwingine jipe muda, ingia kwenye chumba chako, anza kumsifu na kumwabudu Mungu. Imba nyimbo za kusifu unazozijua zinazokuijia ndani yako. Tamka maneno mazuri ya kumwabudu. Utashangaa unapomaliza tu na lile jambo limeisha na ushindi umepata. Oh, Mungu akusaidie kuelewa.